Wikendi hii, lakini ngarambe kubwa kabla ya kuangazia hizi mechi ni mechi ambayo itakuwa inahusisha wana Kenya Police wakipiga dhidi ya Tusker. Tuangazie Jumamosi, Bidco wanamenyana na Nairobi City Stars, alafu Mathare United wapige dhidi ya Gor Mahia. Tusker wana mvinyo nilivyokueleza, wanapambana na Kenya Police, mechi ambayo itakuwa inaamua hasa nani atakuwa anapanda juu ya jedwali, kizingatiwa kwamba Kenya Police wapo pale juu na wameonyesha nia ya kuweza kutoa taji msimu huu katika ligi kuu ya FKF PL. Tuangazie siku bado ya Jumamosi, tuone michuano mingine hasa ni ipi katika ligi hii. Jumapili KCB wanamenyana na Murang'a Seal, Ulinzi Stars watakuwa nyumbani kukabana ko na Kakamega Homeboyz, Batoto Bengo, alafu Posta Rangers waweze kupimana hasa kijasho na Shabana, alafu FC Leopards watakuwa wanatoana kucha dhidi ya Kariobangi Sharks. FC Leopards akiweza kusaka kuendeleza msururu wao wa ushindi walivyofanya mambo wikendi jana, Sharks naye akiweza kusaka kutoa ushindi baada ya kuandikisha sare dhidi ya Tore Bobe wikendi jana katika ligi kuu ya soka hasa nchini. Tuangazie msimamo unakaa vipi wa ligi hii ya soka humu nchini. Timu hizi zimesimama hapa, alama waliopoteza, mechi walizoshinda na mechi tayari ambazo wameshacheza. Kenya Police nilivyosema wanashikilia nafasi ya kwanza wakiwa na alama 37, wamepiga mechi 19, wameshinda 10, wakapiga sare 7 na kupoteza 2. Tusker FC wana mvinyo wanashikilia nafasi ya pili wakiwa na alama 37, wamecheza mechi 19. Kinachotenganisha hasa ni hasa ushindi ambao wameandikisha na mabao ambayo wameweza kufunga, wanasema kwamba goal difference. Nafasi ya tatu wanakaa mabingwa tetezi Gor Mahia ambao wamecheza mechi 18 wakiwa wamezoa jumla ya alama 31. Alafu FC Leopards Chingwe ameingia hasa nne bora, mabano ya tano bora, ametulia kule na anatoa kucha zake tayari kuweza kunasa taji msimu huu. Itatimizika ama haitatimizika? Haya, tutakuwa tunaangazia hayo. Nafasi ya nne anatulia Chingwe, ana alama 29. Alafu KCB wana benki wapo nafasi ya tano wakiwa na alama 29 baada ya kucheza pale mechi 19. Katika ukurasa wa pili 6 hadi 10 anakaa, anayefungua ukurasa huu ni Bandari, anashikilia nafasi ya 6 na alama 29 huku wakiwa wamecheza mechi 18. Shabana Tore Bobe nafasi ya 7 alama 28, alafu Kakamega Homeboyz na alama pale 26 baada ya kucheza mechi 19. Sofapaka nafasi ya 19 wakiwa wamecheza mechi, nafasi ya 9 wakiwa wamecheza mechi 19, wameshinda hasa mechi 6, wameweza kupiga sare 7, wakapoteza 6 na kuzoa jumla alama 25. Alafu anayefunga 10 bora ni hawa bwana majeshi ya ulinzi ambao ni Ulinzi Stars wakiwa wamecheza mechi 19, wameweza kuzoa jumla ya alama 23. Ndio msimamo wa ligi kuu ya soka taifa. Tutakuwa tunaangazia mechi kuu niliyokueleza, Kenya Police na Tusker siku ya Jumamosi katika uga wa pale Machakos Kenyatta. Tuweze kuona mambo yatakuwa vipi. Ni wanamvinyo watamlewesha Tusker ama ni Police wataweza kumkamata mwanamvinyo kwa kuuza mvinyo wake mbele ya mashabiki? Tuachane na ligi kuu ya soka nchini sasa, tuangazie dimba la Carabao. Kuna ngarambe kubwa ambayo iliweza kuchezwa jana usiku, mechi ya nusu fainali mkondo wa pili.